Match fixing, unajua kwamba una reward, unalipwa.
Yes.
Ukifix game unapewa pesa. I see.
Hi guys, habari yenu? Mko aje? Leo nafanya interview yangu. What is interview called in Kiswahili? Mahojiano. Leo nafanya mahojiano yangu kwa lugha ya Kiswahili. Kama ukijui Kiswahili basi wewe umepotea. Leo nakwambia leo hapa Kiswahili. Why do we always try to force coast Kiswahili when speaking in Kiswahili? Sijui, but I always find myself when I try to speak Kiswahili sanifu naongea kama. Na mpenzi mtazamaji, leo tuna mwanahabari tajika katika michezo. Kama wasikiza Radio Maisha basi wamtambua pale viwanjani, yani ni kama mchezaji kabisa hodari. Nitamwacha atuambie jina lake.
Jesca, mambo?
Poa sana.
Na nafikiri Kiswahili hiki Nairobi, Kiswahili chako na ongea Sheng ama Kiswahili sanifu?
Hadi sijui.
Kwa sababu nafikiri labda kwa sababu ya mawasiliano tu na kuonekana kama kung'ang'ana, kwa sababu hiyo ni lugha ya taifa na ni Kiswahili ambacho tunaongea kila siku. Karibu sana. Naitwa Steven Mukangai, Baba Nora, Omwana wa Nora, man of tactics, nyota kumemetuka na kocha klabu ya Shauri Moyo na Ingotse all time top scorer.
Mukanga. Nikuulize katika michezo, ah?
Naam.
Not katika michezo, ungepewa jezi moja ya mchezaji hey, mchezaji mmoja yoyote moja, ungechukua ya nani?
Mchezaji yeyote Jezi ambayo nimepewa ya mchezaji yote mmoja ambaye ningependa kuchukua, ambayo labda amenipa mwenyewe nichukue, Mesut Ozil.
Ah, mbona?
Mesut Ozil ni kiungo wa zamani wa klabu ya Arsenal na Real Madrid. Alafu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani, na ukiangalia ni mchezaji kiungo mbunifu. Anapokuwa uwanjani ni very creative. Ana zile pasi zake, alafu viwango vya nidhamu yake. Alafu ukimwangalia ni mchezaji ambaye nafikiri nitasema kwamba ule upishi wake anapokuwa zile pasi katika uwanja, nafikiri dunia nzima hakuja kuwa na mtu kama Mesut Ozil. Kwa hivyo mimi nikipewa nafasi yote, jezi yote, nachukua Mesut Ozil.
When did you start like focusing on sports journalism, and why specifically sports?
When and why? I think it was some time back when I was still very young, in class 2, Standard 2, because I come from a family where we are footballers.
Class 2.
Ingawa tu kucheza kufika mbali, lakini they love football. So every time nikiwa na my brothers, they used to discuss about football. Huh? They could discuss about AFC Leopards, they could discuss about Kenya Breweries, they could discuss about Gor Mahia, about Harambee Stars, about the legends, the current players. For example, niko primary school, wakati FC ikicheza mpira wakati huo ilikuwa wakati ikishinda ligi, si AFC Leopards wakati huo. We used to have some good players like James Kaimba from Sierra Leone, Hassan Sese from Sierra Leone, Omar Banza also from Sierra Leone. We used to have John Lichoko, the late Matthew Otomax, the legend.
Yeah.
I think we saw him tukiwa pale cafeteria. Ndio goalkeeper wa zamani wa Harambee Stars.
Yes.
So nikadevelop ile interest ya kwanza kujua michezo. And by then when you talk about sports journalism, sorry, in Kenya we had only one radio station, that's KBC, Swahili radio station, and we had a sports show.
Yes.
That was a sports show, 30 minutes show every day, Monday to Friday, on KBC at 9:30 PM. So the host anaitwa Peter Kimeu, bado yuko. So ulikuwa ni ulimwengu wa michezo. So every time ikifika saa 3 usiku, my brothers walikuwa wanachukua radio na kaa nayo, na mimi nilikuwa nakaa nao.
Oh.
So ulikuwa unasikia ulimwengu wa michezo. Now Peter Kimeu angelingi na wanamichezo wengi wakati huu, the likes of wakina Wandera wakiwa Eldoret, the likes of alikuwa anaongea na kina Ekoine Juma, so wanakuripotia michezo inapokwenda. So I used to love michezo, but initially my dream Nilikuwa na dream mbili. Niwe mwanahabari mtangazaji ama niwe pastor. There are two dreams. So
Lakini zote uzuri ni za mic, lazima ushikilie mic.
ushikilie mic. Ah, thank you. Zote mpaka ushike mic. So now what happened? Now what happened, nikapenda radio. Pia KBC kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Charles Omuga Kabisai, alikuwa akitangaza matangazo ya vifo. So ile tone yake, kifo cha tangazwa, kifo cha tangazwa, ndugu jamaa na marafiki. So nilipenda na peke yangu nikiwa nimekaa nikishika hata kama ni kitabu na ama nimekata chupa na naongea kama yeye, kifo cha tangazwa, kifo cha tangazwa. So it was my dream one day, na wakati nilikuwa class 2 bado, class 2 3, are you seeing?
Yeah.
Na pia during the days kulikuwa na Jack Oyo akitangaza mpira ya KBC, Ali Salim Manga akitangaza mpira ya KBC, bado wako wote tunatangaza nao mpira sahii.
No.
Kulikuwa na nani na Mambo Mbotela bado yuko sahii mkongwe kutangaza mpira. We also had the late kwa nakwenda kwa nani Bilo Mala alikufa, alikuwa akitangaza mpira. So nilikuwa napenda wanapotangaza mpira. We could hear Jack Oyo anakuambia mechi ni kati ya Tusker inacheza na timu ya APR ya Rwanda katika uwanja wa Amahoro, Kigali, Rwanda. One day nilipoenda Rwanda, nikaenda Kigali, nikaingia Amahoro, sikuamini kwamba huu ndio uwanja Jack alikuwa akitangazia mpira. Amahoro na kutangazia Amahoro ama we had a tournament called Moi Golden Cup. FC Leopards, Gor Mahia, Tusker, Mumias Sugar. So the way alikuwa anatamka majina ya wachezaji, sajili ya mchezo, sajili kwa mfano a free kick, huo ni mpira ya ikabu. Eh? A dead ball. Ule mpira mfu utasema ni mpira ya ikabu, mkwaju penalty, mpira wa madhambi. So ukafanya nikapenda mchezo. So it's a dream ambayo nimekuwa nayo tangu nikiwa kijana mdogo sana. Naam.
Because umesema in class 2, that's when you realized you love sports. Me at nikiwa class 2, me I was pum pum. Nilikuwa mkubwa, so kwenda guy kwenda kucheza, kwenda uwanjani, sijui, mi nayo nilikuwa nasikia kama hiyo ni punishment because I was big.
Ulikuwa ilikuwa shida.
Sasa mnaambiwa tulikuwa tunaita marathon.
Marathon kwenda kukimbia kule.
Ehe. Sasa walimu hiyo sasa walikuwa wanafurahia sana, mimi ndo mkubwa kwa wote, eh?
Yeah.
Siwezi toka hapa nifike pale kama sijaanguka.
Ulikuwa unaanguka?
Nilikuwa naanguka for no reason.
Ulikuwa kama doli. Kama sasa hii umepungua sana.
Sana sana.
What do you mean?
Imagine I was that.
Unaweza kuwa na hizo picha unaonyesha. And also depends, eh? With the time, okay, there was some, I think early 90s to late 90s, Kenyan football was doing very well.
Yeah. I was super.
Kenyan football was doing very well because mimi ningekutajia lineup ya Harambee Stars hata bila kocha apange na ingeingiana yote. Ningekutajia lineup ya Gor Mahia ama Mumias Sugar ama AFC Leopards. Na during those days pia kulikuwa na ligi ile ya mtaani vijana kucheza. Kuna ule mpira wa chandimu. Mnatafuta makaratasi, mnaunga pamoja alafu mnashona mpira ile chandimu.
Exactly. Mnashona, yeah.
Ile ndio makwao. Wewe uko hapo yuko kule unapiga anarudisha.
Ehe.
So ule ni mpira tulipenda kucheza. Ni kila siku nilikuwa kila siku napigwa nyumbani. Sababu ni kama ni mbuzi labda niliacha akala mahindi.
Umesahau.
Nilipigwa kila siku but nilikuwa na passion ya mpira. So maybe wewe wakati wako what was there, maybe ni kukimbia ndio kungeonekana.
Passion.
So depends with the at times.
Yeah. Talking of Kenyan football, where are we going wrong as a country? Because why aren't we getting to the international level? Why is it so hard for I remember umesema 90s, I remember Harambee Stars by then I was nilikuwa mdogo but ilikuwa tajika.
Moto sana.
Yeah, it was, but these days hatuendi mbali.
Ilikuwa.
What changed? What happened?
I think there are two things. I think that okay, when we talk about Kenyan football, things that are killing Kenyan football. One, I would say maybe management. Two, we don't have quality players.
Mm.
Of which, when I talk about quality players, we don't have a good scouting team. For you to have a good quality squad, you must have a very good scouting team. Lakini Kenya hatuna a scouting team ya kuangalia players. But then when you talk about talents, Kenya zipo. Talent nazo zipo everywhere.
Zipo.
Ukitoka Kenya hizi county 48 ama 47, unapata kwamba kuna players all over, lakini you don't have a good A scouting team ambayo inaweza toka hapa, tuseme leo tumekwenda hapa tutafute vijana kutoka Mombasa, Kakamega, Busia, Embu, Meru, Murang'a, Kisumu, tutafute wachezaji.
47, yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hiyo haipo. Hiyo ndio imeua sana mpira wetu, kwa sababu unakuta kwamba kunapokuwa na recruitment katika timu kama AFC Leopards, Gor Mahia, wengi ni kutoka hapa Nairobi.
Yeah.
So hakuna scouting team ambayo imetoka nje kwenda kutafuta wachezaji.
Mm-hmm.
Are you seeing?
Mm-hmm.
So with that one I think hiyo ni major undoing kwa mpira wetu. Pili, I think mpira wa Kenya naweza rudia pia kuzungumzia about infrastructure.
Uh-huh.
Do we have stadiums zenye za hold mpira wa Kenya?
Yeah.
Do we have what it takes to compete?
Oh, yeah, with the same systems, yeah.
Because for you to compete mpaka uwe na infrastructure, uwe na viwanja.
Yeah.
Viwanja havipo. Na mpira at early 90s, na management ya mpira si at FKF.
Mm-hmm.
Management ya mpira, we are talking about the government.
Mm-hmm.
Wakati wa mzee Moi, Moi alipenda mpira. Moi wakati wote mechi ikichezwa kwa uwanja, Moi alikuwa anaenda uwanjani.
Mm.
Kulikuwa na tournament ilikuwa inaitwa Moi Golden Cup.
Mm-hmm.
Ilikuwa ya mzee mwenyewe ana sponsor. Moi alikuwa anakwenda uwanjani. Na Moi kuna Kenya viwanja viwili vikubwa sasa hivi. The best, Nyayo na Kasarani. Yeye ndiye alijenga. Tangu Moi atoke hakuna viwanja vimetengenezwa na serikali ya Kibaki ama ya Mheshimiwa Uhuru.
Uh-huh.
So the government pia inaua. Na for you
Yeah.
to come up with a good football team, kuja na hiyo talent, lazima utafute mahali vijana wanachezea mpira.
Mm-hmm.
Hatuna viwanja. Kwa mfano when you talk about, kwa mfano Kakamega kuna uwanja wa Bukhungu Stadium, lakini haujafika vile viwango vya kimataifa, lakini uwanja uko pale.
Yeah.
Ukienda Meru kuna Kinoru.
Mm-hmm.
Kinoru bado haijafika vile viwango ambavyo inatakana kuwa.
Yeah.
Ukiangalia kama hii Nairobi City Stadium ndio ilifungwa.
Mm-hmm.
Are you seeing? So lazima tuwe na rais ambaye atabadilisha mpira. Na during pia kitambo, kumbuka wakati wa Moi, kila every company had a football team. Kulikuwa na Rivatex. Rivatex ilikuwa na timu nzuri sana, ilikuwa na kina Alpha Odongo, ilikuwa na wachezaji kama akina Andrew Khaemba, very good players. Kulikuwa na Pan Paper. Pan Paper ilikuwa na very good football team. Kulikuwa na Mumias Sugar. Mumias ilikuwa na wachezaji wazuri sana. Mumias kulikuwa na kina Patrick Mugata, kulikuwa na Andrew Portok, wachezaji ambao walikuwa wanapiga mpira nikiwa mdogo, unasikia kwenye radio mpaka unafeel kuwaona. Eh? Unaona kina Silvana Sotema kucheza mpira.
Mm-hmm.
Patrick Mugata, unaona Charles Kimuyu, Nick Yahama, ilikuwa na wachezaji wazuri sana. Tulikuwa na Nzoia Sugar, Mumias Sugar, kulikuwa na Chemelil Sugar, kulikuwa na Muhoroni Sugar, kulikuwa na Sony Sugar. As we speak now, Rivatex ilifungwa, football team haipo. Mumias Sugar ilifungwa, hakuna football team ya Mumias Sugar.
Mm-hmm. Yeah.
Nzoia hakuna timu, Chemelil haina timu. Mafuko Bombers ilikuwa na timu, hakuna timu Mafuko Bombers. Kisumu Telecom, so nini kuna timu Kenya Brewers ndio imebaki.
Mm-hmm.
So what am I saying? Ni kwamba mpira pia management from above, the government. Government yetu haijavalue mpira kabisa. Viwanja vyenyewe vinajengwa, lakini unakuta hata Nyayo ikijengwa bado haijafika vile viwango ambavyo inafaa vitengenezwe.
Viwango, yeah, exactly. So even our players going, hata wakifika hiyo kiwango, wakienda kule environment ina change.
Ina change.
Yeah.
By the way, kwa sababu kuna vitu ambavyo hapa havipo. Na tu ili kutoa player mzuri, kwa mfano kama kitambo kulikuwa na what they used to call youth system.
Eh. Mm-hmm.
Youth system ni kwamba ulikuwa na unaenda kama Mombasa wana sport for youth ambayo inanurture vijana kuanzia chini kwenda juu.
Mm-hmm. Oh.
Same to Kakamega, to Busia, across the country.
Mm.
Then mna select some good players mnayo kwenye national team.
Mm-hmm.
Sahii hakuna. So mpira wa Kenya nafikiri kwamba we talk about management, lakini more so the government. Government haijaweka mpira infrastructure, even school games.
Mm-hmm.
School games hazina.
Yeah.
Kitambo school games ilikuwa inatoa some players, the likes of Dennis Oliech.
Yeah.
Oliech alitokea high school akija national team na akaperform, akina Olunga, lakini sahii school games hazina uzito tena.
Wow. That's I think that the government should like reconsider in the now umewatch a documentary ya BBC on match fixing.
True. Yeah.
You watched it in Nigeria, the Nigeria where we lost one of our very own.
Yeah, Nigeria. I remember.
You watch. So why is it like why would people value match fixing, especially au magwiji wa michezo?
Football, like any other game, any other sport, Is a business.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
When you leave your house in early in the morning as a footballer or an athlete, you know the field, the stadium is your office. You are trying to earn a coin. You have to make sure that your family has something to put on the table.
Yes. Yes.
Now, ukitoka nyumba asubuhi na kwenda kama uwanjani na unakuta timu haikulipi.
Mm-hmm.
Tuanzie hapa Kenya ndio tuende Nigeria na tutoke kwingine.
Mm-hmm.
For example, hapa Kenya, do you know kuna football team ambayo sasa hii players wameenda 6 months bila kulipwa?
What?
Na si timu moja, si mbili, karibu six teams. One, utakuta kwamba yule footballer ana familia nyumbani.
Mm-hmm. Yes.
Yes, a wife na watoto.
Not
What happens? Wale watoto wanaona kama daddy ameenda kazini.
Yes.
Umetoka asubuhi umeenda stadium.
Umeenda.
Ukienda stadium asubuhi, ukirudi jioni hakuna kitu cha kuweka kwa meza. Na lifespan ya player ni fupi sana. Ukienda upate injury, then hivyo una staafu mapema.
Ni mm-hmm.
So what usually happens in Kenya, in Zambia, in Nigeria, across Africa, even in Asia. What usually happens, for example, let's say a team is playing in Kenya, a small team is playing against a big team, and you look at the odds.
Mm-hmm.
Okay, this small team you're talking about, maybe they are financially well. Wanalipwa kama tuseme kila mtu 40K per month na wanapewa hizo pesa. Now the big team unakuta kwamba hailipwi, wachezaji hawalipwi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then you can come up msema kwamba waje sisi tuchange pesa.
Mm-hmm.
Wewe utoa 1,000, wewe 1,000, 1,000, sisi tuko 11.
Yeah.
Let us make it 11,000. Then hizo odds, hii timu imepewa odds kidogo nyingi, sisi imepewa kidogo, waje tuipe hizo pesa. Mnampa mtu mwingine tu ana bet.
Mm.
Alafu mnaacha wanashinda. At the end of the day, mkifungwa, wale wakishashinda, kama ulikuwa umeplace pale bet, utakuta kwamba zile pesa umepata hata kama 7 million.
Uh-huh. Huh. Oh, exactly.
Then 7 million mtajilipa, wewe ndio ulipe rent.
Uh-huh.
So what am I saying? Ni kwamba ligi zetu Africa, not only in Kenya, kuna poor management. In that unakuta kwamba one, players welfare zao ziangaliwi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Players hawalipwi in good time.
Yeah.
Wale wanalipwa ni peanuts.
Yes.
Are you seeing?
Mm-hmm.
Player ambaye ukienda uwanjani asubuhi upewe chochote. So match fixing unajua kwamba una reward, unalipwa.
Yes.
Ukifix game unapewa pesa. Are you seeing?
Yeah.
Now ukiona documentary ilifanyika, hata twingine tulifanya hapa Kenya.
Mm-hmm.
There was a former player, defender wa Harambee Stars, ambaye alifix mechi kati ya Kenya na Nigeria.
Mm-hmm.
Alipewa pesa ngapi? If you saw, alisema walikuwa wanampa something close to
Oh, yeah.
yeah.
Yeah. I remember.
Hizo wewe umekuahidi wanakupa kama tuseme one game 2 million.
2
Na unaweza cheza mwaka moja Kenya bila kufikisha 2 million.
2 million.
Utaokota.
Yeah, actually.
So match fixing ni kitu kiko across the world. Lakini why is it happening? It's happening because players wanataka hizo pesa.
Yeah.
Hatuwalipi hapa Kenya, ni timu chache sana zinalipa players in good time.
Yeah. So, talking about odds and betting in Kenya, is there really a safe way ya kubet? Is there a safe way? Unajua sahii betting imekuwa yani unapata mtu amebet pesa yake yote. It's so addictive such that anatry kuacha but ai ana imagine hapana hiyo mchezo.
Addictive. Hawezi acha. Jessica, in whose hands are we safe? In whose hands are we safe?
Huh?
Okay, I don't think betting, mimi mwambia watu ni kama corona, tutaishi nayo. What happened the moment uingia kwa betting huwezi acha.
Uh-huh.
Hiyo ni kama dawa ya kulevya. What happens in betting, the only best way ya kucheza betting
Mm-hmm.
is through education.
Education.
We educate youth.
Mm-hmm.
Tukwambia kwamba betting is gambling. Ni pata potea. Unaweza pata upoteze. So betting usifanye kuwa source of income.
Mm-hmm.
Are you seeing?
Mm-hmm.
Because ukifanya kuwa source of income, utaangalia inafaa ulipe rent. Hiyo rent kulipa labda ni hata 5000.
Yeah.
Kwa nyumba uko na 2000.
Mm.
Unataka uwekeza 2000 ndio upate 5 na zitaenda zote.
Mm.
So inafaa tuambie kwamba betting usitumie kama kuwa source of income. Betting hiyo tu just kama leisure tu. Tuseme unacheza
Oh.
yani ukipoteza usione kama, na usitumie pesa nyingi.
Uh-huh.
Betting responsible inamaanisha kwamba ukienda kwenye site kama hata za kina Mozzart Bet, even 10 bob unacheza.
Yes.
Na 10 bob unaweza weka 10 bob Ukatoka na 100 bob.
Yeah.
So one, tuambie kwamba msitaki pesa nyingi.
Eh,
Ukiweka kama 20 bob upate 200, hiyo ni faida.
okay.
Haukuwa nayo.
What's the one thing una feel unge change kwa michezo Kenya? Just one thing yenye una feeling this is not right. This is
One, I think the only thing I can change in Kenyan sports overall, the only thing I can do is to come up, to put up infrastructure.
Mhm. Yeah.
Infrastructure. For example, sasa ningekuwa na nafasi kama ya kuwa hata minister of sports ama kwenye kuwa nafasi kwenye sports ama kwa serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
One, I'll make sure that all sports stadiums in Kenya, sports stadiums in Kenya zote zimefufuka. Because ukiangalia viwanja kama Kenya tuko nayo viwanja vingi sana.
Yes.
Make them zifikie standard ya international.
Mhm.
In that after 4 or 3 years CAF ikija hapa inawapa nafasi ya kuandaa AFCON. FIFA inaweza waambia ataandaa World Cup. Because now tulikuwa na uwanja wa Ilal.
Mhm.
Ilal ni uwanja utumia na Pan Paper. Ule uwanja saa hii ni shamba, ni nyasi tu.
Wow.
Hii uwanja serikali ikipanga tu itumie kama hata tuseme kama let's say like 5 billion, wanaweza kuja hapa na modern stadium ndogo nzuri sana.
Yeah.
Thing inaweza make sure
Mhm.
hizi timu zote za corporate nini zote, all corporate ziwe na teams. Kwa mfano, make sure Safaricom ina team ya football team, na kama hawana football team hapa Kenya mna sponsor team either AFC Leopards, Gor Mahia ama tuseme hata Shabana ama national team.
Yeah. Eh, wow, yeah. Mm.
Make sure pia Safaricom as a brand, jenga tu uwanja muite Safaricom Stadium. I see.
Mhm. Yeah.
You make sure ni kwamba kuanzia primary
Mhm.
school every region you look for best and young players ambao unakuja nao polepole, unawajenga, yeah.
Yes. Yeah. Uh-huh. Wanakuja nao you grow up with them. Hata I remember there is a lady tulikuwa naye alikimbia hadi international. I didn't follow up kujua kama aliingia the Kenyan, yeah, athlete, yeah, but she was really good.
Kenyan end of the knee,
Kimalizia, nina maswali mawili kwako.
Ehe.
Swali la kwanza, Arsenal or Manchester?
Ehe.
Uchague timu moja, Arsenal ama Manchester, ambayo unaishabikia.
Ambayo imefanya nini? Why hizo mbili? Mbona si Liverpool au Man City ama Chelsea?
Hizi timu kwa saizi
Ndio zina ushawishi eh? Manchester ama Manchester.
ama Arsenal? Manchester.
The biggest team in the world.
Ronaldo or Messi?
Ronaldo?
Ama Messi.
Okay, at individual level, I'll go for Messi.
Mm. For Messi.
Ask me why.
Uh-huh.
Messi is a player akiwa kwa uwanja he can dribble,
Mhm. Mhm.
he can create some chances to score. Is a player ambaye anashirikiana na wenzake akiwa kwa uwanja, he can communicate rahisi, alafu hata wenzake kushirikiana shirikiana nao, hana attitudes.
Uh-huh.
Ni player ambayo anaweza tengeneza nafasi na akafunga bao, anaweza funga free kick, alafu one kikiumana anaweza rudi nyuma hata kusaidia from the defense.
Mhm. Mhm.
But Ronaldo is anataka tu mpira upata hapa.
Yeah.
Akiupata hapa apige chenga chenga.
I
Alafu ukimwona kwa uwanja Ronaldo, alafu kitu ambacho sipendi naye, asipofunga bao, mtu akifunga hawezi kuenda kusherehekea naye.
Oh yeah.
Unlike Messi.
Yeah.
So at individual level I'll go for
Yes.
Lionel Messi.
Yes. Haya basi, nashukuru sana kwa muda wako. Nikawaambie wasikilizaji, watazamaji.
Yule ni mtazamaji. Na wewe ni shabiki wa timu gani kwanza? Hujaniambia. Wewe nafikiri kwamba nafaa unaambie.
Manchester.
The biggest city, eh?
Yes.
Man City.
No. Manu.
Oh, the biggest team in the world.
Yes. Yes.
Watashinda ligi eh?
Naam.
Alafu hapa Kenya?
Tashinda. Mi ni team Harambee Stars.
Ah.
Naam, waambie watu wa subscribe hapa.
Kwa hivyo mtazamaji, subscribe na subscribe and share. Tumjenge mrembo wetu hapa mwanamichezo.
Mhm.
Next time atakuwa amevalia jezi ya AFC Leopards ama ya Harambee Stars.
Kabisa. Yo, thank you guys for watching, for such amazing content. Be sure to subscribe and don't miss what? Don't forget to share, like, and leave a comment about how you feel the topic that we have today.